Uvae kanga, lazima. Lakini sasa ni vizuri kuangalia wakati ule, wakati wa sasa. Tunachohitaji hapo ni heshima. Amen. Vazi la heshima litakao kustahi. Sasa tusiwe too modern, lakini pia tusiwe too outdated kiasi cha kwamba jamani tunakuwa tuko nje. Yesu he risked, yani alijiweka kwenye nafasi ya kukosolewa. Unakumbuka wanafunzi wake wanaanza kushangaa, he, anaongea na mwanamke, na wengine wakaona kwamba he, jamani, huyu Yesu nadhani sasa hivi yani ni anguko. Kwanza anaongea na mwanamke, alafu wako wenyewe yani kabisa, alafu tena yani kimila haiwezekani. Lakini Yesu alikuwa na malengo. Na katika kumtumikia Mungu, tukitaka kumwona Mungu katika mwaka huu wa mavuno, kuna mambo mengine inabidi tuachane nayo. Kuna wengine watatucheka, wengine watatuona sisi tuko namna gani, lakini kama tuko kimaandiko, hatumbugudhi mtu kwa maana ya kwamba hatujakaa uchi, lakini tunamtumikia Mungu. Jamani, yani we fanya. Amen. Kama Mungu anakuambia fanya, na Mungu akubariki. Amen. Kuna makanisa mengine wanakaa wanawake huku, wanaume kule. Sasa usianze, bwana hawa hawajaokoka sawa sawa. Nao wana sababu zao na vitu vyao. Sasa ukienda kule fanya kama ambavyo wanafanya. Na nishazungumza na hata praise team. Kwa mfano tunaenda mkutano wa Injili Pemba. Sasa itabidi wanaume ndio waongoze. Lakini mwanamke sasa kusimama pale mbele kuanza bariki bariki, yani kwanza hawatakuja kwa sababu yani hawataelewa yani inakuwaje. Bwana asifiwe. Sasa inabidi yani tuwe na lile jicho la kuona mazingira tuliyo nayo, lakini tuwe tayari kubadilika, tuwe tayari kufanya nje ya ule mfumo ambao tumeuzoea. Amen. Lakini cha pili ambacho tunakiona hapa, ule mstari wa 29, jamani, tuwe open, tuwe wazi na uongozi wa Roho Mtakatifu na karama zake. Kwa maneno mengine, lazima tujazwe Roho Mtakatifu. Uwe tayari kutumiwa na Roho Mtakatifu. Chochea karama ile ambayo Mungu amekupa. Jamani, karama za Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha tu. Sisi wa Assemblies tunaamini kabisa kunena kwa lugha ni initial manifestation. Yani ni kitu cha kwanza kabisa unapokuwa umejazwa Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakinena kwa lugha. Yani ni initial sign. Ni kitu tu cha kuanzia. Lakini lugha sio ndio Roho Mtakatifu. Inatakana karama zingine. Hapa tunaona Yesu anaongea na huyu mwanamke. Akasema, kamwite mume wako. Akasemaje? Sina mume. Akasema, umesema kweli, kwa sababu umekuwa na watano na huyu uliye naye sasa hivi sio mume wako. He? Umejuaje? Na wewe tumekutana tu hapa mjini. Ni kwa sababu ya neno la maarifa. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ni moja tu ya karama na ni mpango wa Mungu tunapoingia kwenye mwaka wa mavuno. Yani sio tu ujazo Roho Mtakatifu, Bwana akutumie, Bwana akuwezeshe. Yani tamani kwamba na mimi Bwana anipe, kama ni neno la maarifa, kama ni neno la hekima, kama siji ni kutenda miujiza, kama si kutoa pepo, yani Bwana anitumie. Paulo anasemaje? Wote tulipokea roho yule yule. Jamani, hizo karama sio kwa ajili ya wachungaji peke yao, ni kwa kila mmoja wetu. Na nakuomba kama mshirika wa City Harvest, hebu tamani katika moyo wako, hebu Bwana nitumie. Halafu hapa yani tuko huru. Kama una neno, we njoo tu kwa mchungaji. Yani, inawezekana baada ya praise and worship kwamba nina neno mchungaji. Au mengine huwa tunatoaga nafasi, hebu tumsikilize Roho. Atakupa neno la unabii. Sema. Au njoo chukua mic, zungumza kwa faida ya kundi. Cha maana tu ni kwamba Paulo anasemaje? Wazungumze wangapi? Wawili au watatu. Lakini haitakiwi huyu anazungumza, yule anazungumza. Na ukisikia mwenzio anazungumza, sikiliza. Amen. Na kama anakupa tafsiri, yani uwe tayari kuweza kutumika kwa ajili ya kile ambacho Mungu anataka ukifanye. Lakini haiwezekani tukawa wavunaji, haiwezekani tukaona mavuno tele kama Roho Mtakatifu hajawa katikati yetu na tukawa tuko willing, tuko tayari kutumika kama anavyotaka yeye. Amen. Na nakutia moyo jamani, hicho sio kitu cha mzee wa kanisa. Hata wewe tunachoomba tu, wewe ukishapata neno njoo kwa mchungaji. Mchungaji, nina neno kwa ajili ya kanisa. Tutakupa nafasi, sema. Haleluya. Na sio hivyo tu, lakini hata katika ushuhudiaji huko, Roho wa Mungu anaweza akakutumia, ukasema. Tuna limit tu, tumeweka mipaka. Kwa mfano kwenye vikundi vyetu vya seli, sisi haturuhusu manifestations za Roho Mtakatifu. Labda niulize kwa nini? Kwa sababu huko kama hakuna mtu waku, Paulo anasemaje? Mtu mmoja akinena kwa lugha au akitoa unabii, wengine wafanye nini? Watafsiri, wapime kama ni kweli. Kwa hiyo hapa, yani hata usiogope. Kama umekosea, si tutasimama, tutazungumza kwamba jamani hilo sio la Bwana. Lakini kwenye vikundi kule, kwa sababu hakuna wengine ambao wamekuwa kiroho, ndio yanaanza. Bwana akaniambia wewe ni wa kwangu. Sasa sio wakati wake ule. Bwana asifiwe. Umeshasikia watu kama hao? Yaani wewe kabisa nilikuona katika ndoto. Yaani ulivyovaa na hizo heleni, yani ndio mwenyewe kabisa. Sasa sio wakati huo, na ndio maana haturuhusu kule, lakini hapa we leta, tutalipima na lile la Bwana tutakuruhusu. Amen. Tunaona Yesu anatumika katika neno la maarifa, lakini katika Agano la Kale kuna habari ya Mfalme Suleiman. Tunakumbuka Aliletewa mtoto na wanawake wawili wanagombania, wa kwangu huyu, wa kwangu, wa kwangu. Huyu tulipatana kabisa kwa sababu njaa ni kali, kwa hiyo tule mtoto wangu, halafu baadaye tena tukishapata njaa tule mtoto wake. Sasa tumekula wa kwangu, huyu wa kwake sasa anakataa. Hapana, huyu mwingine anakataa. Huyu anasema leteni upanga. Tukate. Kila mtu anasema mtoto wake, tukate katikati. Halafu huyu achukue wa kwake kipande chake, na yule ambaye ni mama halisi alisema nini? Mwache tu afanye nini? Amchukue. Suleiman akajua kwamba huyu ndiye mama halisi, akachukua akampa. Sasa ile sio hekima ya kawaida ambayo husomi, ile ndiyo neno la hekima. Kuna neno la maarifa na kuna neno la hekima ambayo mtu anapewa instantly, na sio lazima mara zote. Kuna mara nyingine Mungu anaweza akakutumia kwenye karama fulani, lakini sio mara zote kwenye eneo lile. Lakini uwe tayari na Mungu akubariki. Amen. Na siku zote Mungu anapotutumia katika karama kama hizi, japo inawezekana ikawa sio lazima, yani uwe wazi tu hata kwa kutumika kwa karama nyingine na nyingine na nyingine kama apendavyo yeye. Haleluya. Hey, siku moja ndugu yangu Mungu atakutumia. Tuko pale tunaombea kwenye ibada ya mazishi, halafu Mungu anakutumia katika jina la Yesu, mighty inuka. Haleluya. Japo ni ngumu, maanake swali kubwa ni kwamba asipoinuka sitaonekana nabii wa uongo. Lakini jamani, nataka nikuondoe hofu. Jamani, neno la Mungu kabisa, fufueni wafu. Na nategemea jamani, kwa mwaka huu, kama sio mwaka huu, lakini in the near future jamani, tutaona washirika wanafufua wafu, kwa sababu ni neno. Amen. Na Bwana akupe wivu kabisa, yani kufufua wafu katika jina la Yesu. Amen. Petro na Yohana, Biblia inasemaje katika Matendo sura ya 3? Walikuwa wanaenda hekaluni saa 9 mchana kwa ajili ya ibada, wakakutana na mtu njiani mlangoni. Akasemaje? Naomba sadaka. Petro akivuviwa sana Roho Mtakatifu akasema, pesa wala dhahabu sina, hatuna, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho, katika jina la Yesu simama uende. Sasa ingekuwa mwingine au mimi, ninge kama hata Roho Mungu amezungumza na mimi, kwanza niende nikaongeze kaupako kwanza, alafu nikija sasa nanena kwa lugha ndio angalau Nataka nikwambie, kama unatembea katika Roho wa Mungu, jamani, pale pale kwa imani katika jina la Yesu, Bwana atakuwezesha. Amen. Na Bwana wainue katika mwaka huu wa mavuno tele. Bwana wainue watenda kazi shambani mwake. Na hata mwishoni, jamani, nitaomba, nitaweka mikono. Ningependa niweke mikono kwa ajili yako wewe mwenye wivu kutumika katika vipawa mbalimbali vya Roho Mtakatifu ili kanisa la Mungu lipate kujengwa. Amen. Amen. Si kama una mtu anatamani, yani mimi, yani kwa kweli nilipokuwa naandaa hii, yani ninatamani kuona Mungu anatumia, na sio wazee wa kanisa tu au viongozi au wachungaji, ni mshirika, kwa sababu roho ni yule yule. Amen. Namba 3, tarajia. Yesu anasemaje mle mstari 31 32? Anasema hiki ndio chakula changu. Yani tarajia, yani kuridhika, kuridhishwa. Chakula ni for sustenance, for pleasure, for health. Yani ni afya. Amen. Yani unapotumika, yani tarajia yani kupata amani. Mimi sijaona mtu ambaye anatumika shambani mwa Bwana akawa ni mtu ambaye ana huzuni kila wakati. Ni mtu mwenye furaha. Unapoona matendo ya Mungu yanafanyika kama hivi, jamani, lazima utamtukuza Mungu. Amen. Unamkumbuka Filipo katika Matendo ya Mitume, baada ya kwenda kule Samaria na kuihubiri Injili, watu wameokoka. Biblia pale chini pale anasema there was a great joy. Yaani siku zote mvunaji anapoifanya kazi yake vizuri, jamani, kuna kuwa na kuridhika, kuna kuwa na furaha, sio tu furaha peke yake, yani kuna kuwa na a great satisfaction. Amen. Na Mungu atusaidie, kwa sababu shetani hapendi uone kwamba kumtumikia Mungu ndio kitu ambacho ni bora kuliko kitu kingine chochote. Sisi wengine tulikotoka, jamani, tulikuwa na resistance, yani tulikuwa unaona kabisa Mungu ananiita katika utumishi, lakini unaangalia sasa, jamani, profession yangu hii, hivi nani mchungaji nani ambaye alikuwa architect, registered architect, member of Architectural Association Tanzania, kaacha kazi yake, halafu akaenda kuwa mchungaji. Yani unaona, yani kama haiji hivi. Kwa hiyo kuna wengine ambao watakataa kataa, lakini hebu Bwana akuwezeshe kuacha yote na kumtumikia Mungu. Yesu anasema kwamba this is my food. Yani hiki ndio kitu ambacho kinanipa satisfaction, ndio kinanipa health, kinanipa afya, kinanipa uzima, kutumika, kutenda yale yaliyo mapenzi ya Bwana. Amen. Na leo hebu Bwana akupe huo wivu wa kuona kwamba kutumika ni beta, ni bora kuliko kitu kingine chochote. Namba 4 inafanana hiyo, mstari wa 34. Kufanya mapenzi ya Mungu, yani wajibu wako au kanuni mojawapo ni kutenda mapenzi ya Mungu na kuimaliza hiyo kazi. Mapenzi ya Mungu ni pamoja na kuleta mavuno shambani mwa Bwana. Amen. Biblia inasemaje katika Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9? Anasema si mapenzi ya Mungu, Mungu hapendezwi na mwenye dhambi mmoja anayepotea. Sasa mara nyingine tumekuwa na mashosti, marafiki ya watu ambao hawajaokoka, lakini tunacheka nao tu, lakini siku moja itafika ambapo watalia, wewe si ndio uko mbinguni, yeye yani kumbe wewe ulikuwa umeokoka, hujaniambia habari njema, sasa ona mimi niko huko. Hebu Mungu atusaidie. Amen. Uwe interested. Jesus was interested in completing God's will. Alikuwa, yani hamu yake, kiu yake ilikuwa ni kufanya nini? Kuyatimiza. Ha? Kuyatimiza mapenzi ya Bwana. Msalaba, anasema kwamba, alisemaje pale? It is finished. Imeisha. Yani akawa amemaliza, ametenda yale ambayo ni mapenzi ya Bwana. Hebu Mungu atupe wivu kwamba tusipoitenda kazi ya Mungu, jamani, tusiwe na raha. Yani ikiwezekana usile kabisa. Usile kabisa. Hapa tumejifunza kwa watoto. Wanazungumza habari za umuhimu wa neno Na nini? Maombi. Mimi nimejiwekea principle ya kwangu. No breakfast, no word, no breakfast. Amen. Kama sijasoma neno, hakuna nini? Hakuna staftahi asubuhi. Kwa hiyo lazima nipate nafasi ya kusoma neno kwanza, halafu ndo nifanye mambo mengine. Bwana asifiwe. Na kweli nimemwona Mungu. Lakini wewe ambaye kila mara unakimbizana na shilingi, na ndio maana utasikia shilingi imekimbia, shilingi haionekani, imeota miguu siku hizi. Lakini Paulo anasemaje? Jamani, vita nimevipiga. Sasa kupigana vita vipi? Jamani, ni pamoja na kutenda yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kama Yesu anatokea leo, jamani, utasema kama Paulo kwamba nimeimaliza, nimevipiga vita vile vyema, vile vita vya yale ambayo Mungu anataka uyafanye, na mojawapo ni katika kumtumikia yeye. Kama sio, unahitaji kuanza upya. Na tunaanza kwanza, unaokoka na jaza Roho Mtakatifu, Bwana akutumie katika vipawa mbalimbali, na unakuwa tayari wakati wowote ule. Kama ni usiku, kama ni mchana, kazini, kwenye biashara, yani unakuwa tayari kuweza kutumika kwa ajili ya Bwana. Ule mstari wa 35 kuna kitu pale. Namba 5, kufahamu kwamba now is the time. Yaani kujua kwamba sasa ndio wakati. Anasemaje? Hamsemi ninyi kwamba bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Hamsemi. Kwa sababu mnaweza mkapredict, mkapanga muda wenu kwa kwamba huu ni wakati wa mavuno. Sasa jamani, kwenye mavuno anasema mavuno ni mengi, watu ni wengi ambao Bwana anawaita kwa ajili ya utumishi wake, lakini hamuoni. Hebu Mungu atusaidie. Amen. Mungu atusaidie ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho wa mwisho. Petro alisemaje siku ile ya Pentekoste, Matendo 2, walipokuwa nashangaa, hii ni nini? Alisemaje? Jamani, hii ndio ile iliyonenwa na nani? Nabii Yoel, kwamba siku za mwisho nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo mnachokiona ndio kile kilichosemwa na Nabii Yoeli siku za mwisho. Sasa jamani, kama Petro alizungumza wakati ule miaka 2000 iliyopita kwamba na siku za mwisho, sisi tunaishi wakati gani jamani? Si mwisho wa mwisho. Yaani maana yake ni kwamba anything can happen. Chochote chaweza kikatokea. Sasa ni wajibu wetu kujua nyakati kwamba jamani, huu ndio wakati ambapo Bwana anataka ufanye kitu. Na napozungumza hivi sina maana kwamba yani Mungu anakuita uende kwenye full time. Kama Mungu anakuita kwenye full time, jina la Bwana libarikiwe. Sawa eh? Lakini jamani, popote ulipo wewe ni mtendakazi pamoja na Bwana. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunategemea kuanza ile shule ya huduma. Shule ya huduma, mwanzo tulisema Bible school, lakini actually sio Bible school. Ni shule ya huduma ya kukusaidia wewe kuweza kujua nyakati, kujua kwamba huu wakati huu nifanye nini ili nikapate kuwa mtumishi bora yule atakayemletea Bwana mavuno. Amen. Kwa wengine tunasema Bible school, wengine mchungaji, sasa hapo tutapata degree au diploma? Sio, hatuna maana ya degree au diploma, japo tutakupa cheti, lakini itakusaidia wewe kujiandaa kuwa mvunaji bora ambaye ni effective katika kuwaleta watu kwa Yesu. Na hapa imesema kwamba wengine watapanda, wengine watavuna, na tumeona hata kwa Yesu hapa tunaona kumbe yule mwanamke alikuwa analijua neno, japo alijua the other way. Alisema kwamba baba yetu Yakobo. Na kweli utashangaa wengi ambao tunakutana nao sio kwamba nzii kabisa hawajui, lakini sisi tutatumika kuwa vyombo vya kuwaleta mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Namba 6, ile sehemu ya pili ni kuwa na maono. Bila maono, bila Mungu kufungua macho yetu, huwezi ukawa mvunaji. Haya mavuno tele alisema fungueni macho muone mashamba yamekuwa meupe. Yaani kila mahali ni fursa ya wewe kuweza kutumika, hata kwenye biashara yako, hata pale kama unafanya kazi, wewe ni sijui ni msaidizi pale nyumbani, si ni house girl, si ni house boy, si ni gardener, bado unaweza ukaleta Mabadiliko katika ile nyumba ambayo Mungu amekuleta. Bwana asifiwe. Unakumbuka yule house girl wa Naaman? Katika kitabu Agano la Kale tunasomaje? Yeye alikuwa tena sio tu house girl. Yaani ni mateka. Ametoka kule Israel, ameletwa kwenye nchi ya ugeni. Lakini kwa sababu alimwamini Bwana Yesu, Bwana Mungu wakati ule, yani tunazungumza habari za mahusiano yake na Mungu. Alipomwona bwana wake ana ukoma, alisemaje? Laiti kama bwana wangu angekutana na yule nabii kule, angemponya na ukoma wake. Alikuwa ni house girl. Na tunaona ujumbe ulipofika kwa yule Naaman, tunaona anapewa barua, anaenda kukutana na Elisha. Na kilichotokea ni nini? Yule bwana sio kwamba aliponywa tu, lakini tunaona alisemaje? Alibeba na udongo wa Israel. Asema kwamba yani akaubeba aende nao kule, ili hata akipiga magoti basi apigie magoti kwenye udongo wa Israel. Jamani, maana yake ni kwamba yani Mungu alimbadilisha, yani akaokoka mpaka yani kwamba hata anapopiga magoti awe tu kwenye taifa la watu wa Mungu. Unadhani familia yake ilibakia hivi hivi? Hapana, ilibadilika. Na kwa sababu alikuwa influential, alikuwa na nafasi kubwa kwenye serikali yao, naamini kabisa Mungu alimtumia kuwa chambo cha baraka kulibadilisha taifa lake. Jamani, Mungu anataka transformers, anataka watu watakaoleta mabadiliko, watu watakaoleta tofauti katika biashara, katika shughuli mbalimbali zilizopo, lakini ni wale ambao kweli wamejitoa mbele za Bwana. Open your eyes. Na kufungua macho ni muhimu sana, kwa sababu bila hivyo wengi watapotea. Mwisho kabisa, namba 7, tegemea kubarikiwa. Mstari wa 36 anazungumza, jamani, katika utumishi wetu, japo sikuahidi. Yesu anasemaje? Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele. Bwana asifiwe. Yeye avunaye hupokea mshahara. Sikuahidi kwamba mambo yatakuwa ni tambalale. Na wengine wanapenda. Yaani mimi nilivyo, yani hivi. Yaani naonekana kama mama mchungaji. Kwa sababu angependa yani kweli kwa mama mchungaji. Unajua wengine wanapoona hivi, yani unapenda. Sikuahidi, lakini for sure jamani, Mungu hawezi akakuacha. Amen. Bwana atakulipa. Na yako mengi katika miaka hii 10 ya uwepo wa City Harvest. 10 plus. Sasa hivi tunaingia mwaka wa 12 tangu City Harvest tuanze. Jamani, nimemuona Bwana. Nimeuona mkono wa Bwana. Na kitu kimoja ambacho nimemuona Bwana, nimeshuhudia kwenye ibada ya kwanza kweli kabisa. Mimi nimefanya biashara miaka zaidi ya 30. Na sio kwamba nilikuwa sipate hela, nilikuwa napata hela. Lakini sikuwahi kununua gari jipya. Na sio kwamba hela haikuwepo. Unajua kuna watu wengine ambao yani unaweza yani ukayatukuza matatizo tu. Kwa magari yangu yote yani ni mitumba. Nilikuwa ni mitumba. Na naridhika. Na leo nikiwa na mtumba huu, asema gari jipya. Hata benzi mtumba. Lakini nina benzi. Lakini nilipoamua kumtumikia Bwana, ndio mara yangu ya kwanza. Jamani, WWK wa hapa na CMF, hebu wapigeni makofi. Jamani, wakaungana wakanunulia gari toka kwenye showroom. Jamani, yani hiyo yani ilikuwa ni surprise. Yani hata kama leo namaliza kazi, yani angalau nina ushuhuda. Haleluya. Kutoka showroom, yani kitu ambacho hakikuwepo. Amen. Mungu amefanya miujiza mingi katika kumtumikia Mungu. Lakini hili kweli naweza nikashuhudia wazi kabisa, nimemuona Bwana. Na mimi nataka nikuahidi kwamba ukiamua kumtumikia Bwana, Mungu hatakuacha. Amen. Hata nyinyi mlioko huko praise team, jamani, Mungu atakuinua. Hata kama hicho umerekodi labda kamoja sina nini, Bwana akuinue, atakusaidia. Amen. Lakini kwanza yeye nambari 1, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya mengine yote haya mtafanya nini jamani? Mtazidishiwa. Lakini lazima mpe yeye nafasi ya kwanza. Lakini hayaji kwa kuyapasiu, Kuyakimbilia. Ha? Unasikia baraka ziko si wapi, unakimbilia baraka kule. Eh? Ziko Kawe, haya unakimbilia. Si ziko sasa hivi baraka zimehamia si uwanja wa Taifa, unazikimbilia. Jamani, baraka Biblia inasema zitakufuata na kufanya nini jamani? Na kuku overtake. Haleluya. Unafahamu kuwa overtaken by baraka? Eh? Yaani zinakuzidi. Jamani, mimi nimesha experience. Nilikuwa nashuhudia hapa kwa vijana wangu hapa wa praise na viongozi. Haya, sio kwamba najidai, lakini jamani ni vizuri nijidai katika Bwana. Unakuwa na gari la kwenda site, kuna gari la kwenda kwenye harusi. Sio kwenye harusi, gari la site unaenda nalo harusi. Kuna gari la kwendea site. Unabeba huko na makorokoro si na nini. Lakini kuna gari lingine la kutembelea ndugu na jamaa. Haleluya. Hebu Bwana akusurprise katika jina la Yesu. Pale unapoamua kumtumikia.